Kimekurubia kiyama na umepasuka mwezi vipande viwili, ala Abi Qubaisi wa Qaiqaani wa Qaiqaani. Fa inna alladhina inhatta alayhi kalamu al-Hafidh Ibn Hajar kama naqalahu anhu fi al-Mawahib anna al-inshiqaqa lam yaqa illa marratan wahida. Wale ambao wameanguka wakawaacha maneno ya Hafidh Ibn Hajari kama alivyopokea yeye katika Mawahib kwamba kupasuka kwa mwezi kulituka mara moja tu, kwamba riwaya ya kuwa mwezi ulipasuka mara mbili hii ni muawala masrufa na dhahiriha, imeepushwa na ilivyo. Pia ametaja Ibn Hajari kwamba kupasuka kwa mwezi kulikuwa ni kabla ya kuhama Mtume Maka kwenda Madina kwa kiasi cha miaka 5 hivi. Halafu kuna baadhi ya watu wanaotoa visa ni kwamba mwezi uliingia ndani ya lisani ya kanzu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu ukatoka katika mkono wa kanzu wa Mtume. Maneno haya hayana asili kama alivyopokea Sheikh Badruddin Zarkashi kutoka kwa shekhe wake Ahmad bin Kathir. Naam, sio hivyo. Naam. Iqtarabati saa qarabati alqiyama, kimekurubia qiyama. Wanshaqa alqamar, na umepasuka mwezi. Infalaka falakataini ala Abi Qubaisi wa Qaiqaani. Ayatan lahu sallallahu alaihi wasallam, huku kupasuka kwa mwezi ilikuwa ni dalili yake ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakad saalaha, na walimuomba hilo mushirikina. Faqala ishhadu, akawaambia tazameni. Mtume akawaambia tazameni, nataka mwezi upasuke, haya utazameni mwezi. Makuraishi walimuomba hivyo. Wa in yarau wakiona makafiri wa Kikuraishi ayatan, wakiona mujizatan lahu, wakiona miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuridu, wanaipuuza. Naam, wa in yarau kufaru Quraishi ayatan, makafiri wa Kikuraishi wakiiona miujiza ya Mtume ayatan lahu sallallahu alaihi wasallam, wakiiona miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuridu, wanaipuuza, wayaqulu, wanasema sihrun mustamir, huu ni uchawi wenye nguvu. Hii min almarati qawiyun min almarra alquwatu au daim au daimun, huu ni uchawi wenye kudumu. Naam. Wakadhabu nabiya sallallahu alaihi wasallama, Wattabau ahwaahum, walimkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakafuata mapenzi yao. Naam, wa kullu amrin mustaqim, wakafuata mapenzi yao fil batili, yani ndani ya batili. Wa kullu amrin, na kila jambo, jambo la kheri au la shari. Wa kullu amrin, na kila jambo, min alkhairi wa shari, jambo la kheri au la shari, mustaqirun bi ahlihi fil jannati au nar, ni lenye kumthibitikia yule aliyelitenda. Naam, kila jambo ni mustaqirun, ni lenye kumthibitikia yule aliyelitenda, ima fil janna, litamthibitikia peponi, au fil nari, au litakwenda kumthibitikia motoni. Wanasema jamiu ayati surati fawasiluha ala rai sakina, aya zote za hii Suratul Qamar hizi vituo vyake viko juu ya rehe yenye sekna, vituo vyake vyote. Naam. Wakadhabu nabiya sallallahu alaihi wasallam, Makuraishi walimkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wattabau ahwaahum, wakafuata mapenzi yao, fil batili, ndani ya batili. Wa kullu amrin mustaqirun, kila jambo, mambo yote, jambo la kheri au la shari, mustaqirun, ni lenye kumthibitikia mwenyewe mwenye kulitenda, fil jannati au fil nari, litamthibitikia peponi au motoni. Walaqad jaahum, hakika ziliwajia Makuraishi wa Maka, minal ambai, habari za nyuma zilizo za ummati uliopita, ma fihi, walisikia habari ambazo mna ndani yake muzdajarun, makemeo. Naam, walaqad jaahum min alambai akhbari ihlaki lumami lmukadhiba, hakika ziliwajia Makuraishi, makafiri wa Kikuraishi, habari za kuangamizwa umati uliopita wenye kuwakadhibisha arusula, mitume, rusulahum, mitume yao. Ma fihi, habari ambazo mna ndani yake muzdajarun, makemeo, muzdajarun lahum, makemeo yao wanayokemewa. Ismu masdarin au ismu makani. Wadalu badalu min tai liftiali, ile dali ile muzdajaru, ile dali iliyo katika muzdajaru ni badali katika tai ya iftiali, ni muztajarun asili yake. Izdajartuhu wa zajartuhu nahaituhu bighalba wama mausulatun au mausufatun. Hikmatun, hii ni hikma balighatun, iliyotimia. Fama tughni nudhuru, haitawatosha makafiri wa Quraishi anudhuru, kule kuwahofisha hakutawatosha. Fama tughni nudhuru, yani tanfau fihim nudhuru, jamu nadhir bimaana mundhir, ay alumuru mundhiratu lahum, yale mambo ambayo yanawahofisha hayatawatosha. Hii ma linafi au lilistifhami linkari, wa hiya ala thani mafulu muqaddam.
Fatawalla anhum, yani wakayapa nyongo hayo yenye kuhofishwa nayo. Huwa faidatu ma qablahu, hii ni faida ya maneno yaliyo kabla yake. Fatawalla anhum, wakayapa nyongo yale waliohofishwa nayo. Watamma bihi lkalam, maneno yakatimia hapa, walihofishwa wakapa nyongo. Yauma yaduu dai, siku atakayolingana mwenye kulingana, ila shay'in nukurin, ila shay'in nukur, yani siku atakayolingana mwenye kulingana, huwa Israfilu wa nasibu yaumi yakhrujuna ba'du ila shay'in nukur, ni ile yakhrujuna baada ya hii ndio inanasibisha yauma, siku ambayo atawalingania mwenye kuwalingania Israfili, yaani baada ya kutoka makaburini, ila shay'in nukur, siku atakawalingania kwenye jambo ambalo nukuri munkarun tankiruhu nufusu, jambo lenye kukataliwa, jambo lenye kukanushwa. Watalinganiwa jambo lenye kukanushwa, ni kufufuliwa au kuhesabiwa. Shay'un nukuri ni munkar, yani tankiruhu nufusu lishiddatihi, yani nafsi za watu zitalikanusha hilo jambo, nao ni kule kuhesabiwa kwa sababu ya ugumu wake.